Harakati zetu na mbio zetu ni kuja huku sehemu ya tukio ambako inasadikika yuko yule dereva bajaji ambaye ndiye anakuaga anasafirisha wale watoto kuwapeleka mashuleni. Ukiniona mimi jua hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Tupo DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Abdul Juma. Nikukaribishe kwa siku ya leo kuja ku tarehe 28 mwezi wa 6 kwa sababu ya jambo fulani ambalo limetokea, ila kabla hatujaenda huko, wacha kwanza nikushukuru kwa sababu siku ya jana tumeeneza 10K kwenye YouTube subscribers ambao sasa hivi tuna wafuasi 10,000 ambao wanatufuatilia sisi kama AC Company TV, chaguo la wengi. Ni jambo la kuwashukuru nyinyi kwa sababu siku baada ya siku mnazidi kutupa support, na niseme ongera kwenu, ila msichoke, muendelee tu kufanya hivyo ambavyo mmeamua kufanya. Kwa siku ya leo kuna tukio ambalo limetokea hapa maeneo ya Kavimvira kwenye shule la primary la Kavimvira. Ni shule la Kikatoliki ambako watoto wawili wa familia moja wametekwa, lakini ni watoto wenye darasa tofauti, walikuwa wanasoma kwenye darasa tofauti, wametekwa na watu ambao hawajulikani na wameacha barua ambayo labda niseme inahusia, labda ina maneno yao ambayo wameyaacha kama ujumbe kwa labda kwa wazazi au kwa wakuu wa shule. Hivyo tutakuja kufahamu mengi zaidi kuhusiana na tukio hili. Tutapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi wa shule hili pia na walimu wa watoto wao ili watueleze kindani zaidi kuhusiana na hilo tukio. Nikukumbushe tu hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na leo ni tarehe 28 Juni mwaka 2021, tupo DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Ni baada ya kupokea simu kutoka kwenye shule hili ambalo tukio limetokea, ndiyo moja kwa moja tumeamua tufike hapa ili kukusogezea ukweli wote. Na kabla tujaongea na kiongozi wa shule hii, wacha basi tupate nafasi ya kuongea na mwalimu ambaye hatakuja kutueleza mawili matatu kuhusiana na tukio, maana labda na mawili matatu ambayo anayajua. Hujambo?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ni mwalimu Rukiamuka Msime Shele Christophe, mwalimu wa EP Kavimvira, somo la tatu la 3e D.
Ndio. Okay. Labda kidogo tungetaka kufahamu tukio hilo kwanza ilitokea ilikuwa ni mida gani?
Tukio hilo lilitokea tangu asubuhi mbele nyuma, ilikuwa bado 7h30 njo tulikuwa hapa kwa masomo. Kufika kwa masomo tukakutana mtoto haiko masomo, na ilikuwa ingali mbele sana kuita majina zake, wakasema kama hayakuya.
Ndio.
Punde kidogo tukakuya ona mama yake na mtoto anakuya, anasema kama mtoto yuko masomo. Tukamwambia mtoto hayafika mpaka saa hizi. Mama mtoto akasema basha nipigia simu kwa hizi nimero, kama mtoto tusimtafute, tukuye ku masomo, tukuye tujirenseigner mtoto kama tuko naye. Mama akafika kutana hatuna mtoto. Kubale benye balimuita wakamwambia si njo tuko na mtoto, na mpaka hivi ule mtoto hakuonekana. Balibeba watoto wawili, kuko mwingine wa somo la kwanza fille wangu ni garçon, anaitwa kwa jina la Christian Kaluku, njo wa 3e D.
Ndio. Okay. Na kabla labda hawajamteka huyo mtoto, tabia zake shuleni zilikuwa aje?
Tabia zake mtoto hana tabia mbaya, mtoto anafikaka punctuel vraiment, anafikaka mbele kwa masomo.
Ndio. Na mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote au taarifa yoyote ambayo mmeshaipata ambayo inaendelea kinyume na hapo baada ya wao kumteka?
Hatuyapata taarifa hata moja, ila tu kuko déjà barua mbili zenye benye balipeleka batoto waliacha banaandika, ziko déjà hapa kwa masomo, mukasisi wa masomo ama directeur iko déjà nazo.
Nyinyi kama watu wa shule au wewe kama mwalimu wa mtoto, tukio hili baada ya kutokea kwako limekufikia aje?
Mie nilisikia sawa vile huzuni kuona wananibeba mtoto, na mpaka hivi hata bizabu nakosa nguvu za kuwafundisha.
Poleni sana.
Ndio tulishapoa.
Kama ulivyosikia, hayo ni machache kutoka kwa mwalimu, hivyo tutakuja pia kupata nafasi kutoka kwa kiongozi wa shule ili atueleze kindani zaidi kuhusiana na hili tukio na labda maamuzi na mambo ambayo watashughulikia kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, tupo DRC, Kivu Kusini. Tayari tupo na kiongozi atakuja kutueleza machache kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea. Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi naitiwa kwa jina ya Lungwe Mshobirara Justin, kasisi wa masomo ya msingi Kavimvira.
Ndio. Asante sana, tunashukuru kwa kupokea wito wetu na umefika hapa ambapo tupo. Labda kidogo niseme pole kwa tukio ambalo limewakuta nyinyi, lakini kidogo tungetaka tujue hili tukio ni labda ni kwa mara ngapi sasa linatokea?
Ndio mara ya kwanza, ndio mara ya kwanza hii tukio linatokea hapa.
Ndio.
Labda kwa taratibu zenu za nyinyi kama shule, mnalishughulikia vipi hili swala ambalo limetokea siku ya leo?
Hili swala tunashuhudia tangia sisi asubuhi tulifika hapa kwa masomo. Sasa kuingia kwa masomo zikaenea, iparika walimu wakafanya maapele, wanakutana wale watoto wawili hawayafika hapa kwa masomo. Vile venyewe watoto hawakufika mle darasani, ikaonekana labda walishinda hawakufika. Lakini tulipokuwa hapa kwa masomo deja activity yetu ya masomo ilishaanza, ndio tunaweza ona mama yake wale watoto wanafika hapa kwa masomo. Ndio mama yake anakuja anasema, mimi iko kweli watoto walikuwa kwa masomo. Mimi niko quelque part na kusikia wana telefone. Asema mama, unajua haya majina ndiyo ni watoto wangu. Hivi sio watoto, sio ndio tuko nabo. Sasa kwa vile sio tuko nabo, unaweza fika pale kwa masomo uende sasa ujirenseigner et si réellement kama wale watoto wako pale kwa masomo. Basi ndio vile nakuja kuwauliza, tunaenda fika madarasa tunaenda muonyesha wale watoto hawakufika. Basi kinyume pale ndio naanza sasa yeye mama kusikia vile akawaita wale wenyewe walimtelefone tena hawakudecrocher. Basi ndio vile sasa akafika hapa ndio tukamwambia sana sisi tupatie address ya wale wenyewe walikutelefone, na sisi sasa na mimi nikawaita wale nao hawakudecrocher. Basi kinyume pale sasa yeye mama mzazi akaenda, walikuwa na watu wawili ndio ndio wanazunguka hapa. Nyuma pale mimi na mimi nikaenda kwenda kuwatafuta tujue namna gani tunaweza fanya hiyo marecherche. Naenda kuwakutana quelque part, wako na ingine groupe ya watu wako tena hiyo marecherche kuulizana marenseignement. Basi niko mule na wauliza, wananiambia no, uko na habari hapa kuko barua yako na ya mzazi. Nasema nipatie hiyo barua. Hiyo barua inasema hivi: Papa directeur, jambo kwanza. Sisi tunakwambia hivi kama sisi tulikamata watoto wako wanafunzi wako hapo Zamvira pale kwa masomo pale pale asubuhi, lakini tunakupatia hii barua na hii nyingine uite mama ya hao watoto, mama ya hao watoto, kisha wewe ndio utamuelezea sasa kufatana, unampatia hii barua na hizi nimero zenyewe tunatuma barua yake naye atuite. Ndio vile sasa tukafanyisha mafotokopia zile barua zenyewe tulipata. Ndio vile wazazi wangaliki wanaenda wanafanya marecherche, lakini mimi niko deja na disposition ya ile barua yenyewe waliniandikia niite yule mzazi, kisha sisi tunaita yule mzazi. Mzazi lazima kwanza mzazi ndio alikuwa wa kwanza kufika kwa kutuambia. Ndio vile.
Labda tu niulize kuhusiana na ulinzi hapa shuleni kwenu. Je, kuna walinzi wote ambao wanakuaga hapa kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto?
Ndio. Ndio walimu wanakalaka wanalinda watoto. Unajua kama hiyo accident itendeka wakati mtoto anakuja kwa masomo.
Ndio. Yaani mpaka sasa hivi labda mmeshafikisha hizo taarifa kwenye vyombo vya usalama au serikalini ili walishughulikie pia?
Ndiyo serikali zote baanere bashafika, la polisi inatoka hapa, wakuu wa kazi walishashughulikia pamoja, walishafika yuko bien informé.
Labda kwa matukio kama haya najua yanatokea siku baada ya siku na yanazidi kuathiri watu wengi, hata akili za watoto zinazidi kuwa kama vile wanajawa na hofu na uoga, au ni kama itawafanya watoto wengine wawe wanashindwa hata kuja shule kwa sababu ya kuogopa labda nao tukio kama hili linaweza likawatokea.
Inaweza wezekana puisque wakati wazazi wao walisikia kama hivi tendeka hapa, walikuwa wanaanza kuja kutafuta tafuta watoto wao wabebe. Lakini ningerudia nyuma kidogo. Ule mama wale watoto wake wanakuyaka na bajaji. Ile bajaji ndio ilibaleta tangia asubuhi. Wewe na mimi hatujui fasi gani kwenyewe ile bajaji iliachia wale watoto. Lakini tuko na mwingine mkuu yao mwenyewe kwa hapa mkatriema. Tunauliza mkuu wake. Mkuu wake anasema hivi, mimi nilikuwa na mama yangu. Wenzangu ndio walikuwa asubuhi mbajaja. Sasa na sie bajaja inatuachiaka pale ku parking. Kisha sisi ndio tunakuya. Itakapofika masaa 5 bajaja tena inakuya inaleta tena mkuu yetu mwenyewe anasoma kama CCM. Kisha ndio bajaja inatungoja wakati ya sortie ndio inajua kisi ya kutubeba nyumbani. Ndio vile watu walikuwa na bajaja kufika hapa mjia ndio ikakuwa sasa destination inconnue.
Nyinyi kama wakurugenzi au viongozi wa shule mna lipi la kuiambia serikali kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto mashuleni?
Ndio hiyo tunastahili donc wakuu wa serikali wanapaswa kujua namna gani ya kulinda. Si hapa tuko na kulinda watoto pandale recreation, tunapaswa kuwalinda kwa gisi wasitembee ovyo ovyo, tuko tunawachunga. Kisha sasa wakati ya la sortie na wakati ya kuya ndio pale watoto wako wanarudia nyumbani, hatujui namna gani sasa gisi watatembea. Lakini hapa na serikali nayo inajua hii yote kama kwa kweli watoto wanapaswa kulindiwa.
Je, kwa upande wa wazazi nao pia wanaweza wakachangia ili watoto wao kwenye usalama zaidi?
Ndiyo, ingestahili wazazi nao wao wanachangia kwa kufikisha watoto hapa, lakini hawana uwezo labda ya kusukuma wale wazazi na watu wa kuwaleta. Angalia, hao walikuwa wanaletwa na mtu fulani, lakini kabla hawajafika kwa masomo bo hao wanabebewa.
Asante sana, tumeshukuru kwa haya machache yako.
Asante. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, ni hayo machache ndio ambayo mkurugenzi wa hili shule ametueleza kuhusiana na tukio ambalo limetokea hapa shuleni kwake. Labda tu niseme kidogo nikukumbushe kuwa matukio kama haya yametokea wiki za nyuma huko, kama wiki 3-4 huko nyuma yametokea tena. Kuna mtoto ambaye ametekwa na baada ya kutekwa alikuja kukutwa ametupwa tayari, ameshafariki, hana tena uhai. Hivyo yani siku baada ya siku matukio kama haya yanatokea, lakini hatujajua muhafaka wa serikali labda inapangilia lipi kuhusiana na haya matukio ili kuzidi kuimarisha ulinzi. Sisi ni AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Abdul Juma na nyuma ya kamera yupo mkurugenzi wangu Abema Charles. Na hapa tuko na mwalimu mwingine ambaye ni mwalimu aliyekuwa anamfundisha mtoto mwingine ambaye ametekwa kati ya wale watoto ambao wametekwa. Pia atakuja kutueleza mawili matatu kuhusiana na hili tukio. Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi jina langu Sambemba Mbombo Amina. Mimi njo mwalimu wa Fatuma Elena, nafundishaka somo la kwanza A.
Labda kwanza ni kuulize kuhusiana na hili tukio lilivyotokea hili tukio, labda hili tukio lilivyotokea kiupande wako umejihisi aje?
Mimi nasikia vibaya sana juu ni mwanafunzi wangu na ni mtu mwenyewe mimi nazoea sana. Mimi hata kama sio mzazi wake, lakini nasikia mbaya sana. Acheni nitwale watoto.
Na labda ungetusomea hiyo barua ili tusikie nasemaje.
Barua kwako mzazi wa watoto Christian na Fatuma. Mbele ya yote nasema jambo kwako. Mimi kwa kweli sina mengi ya kuandika, ila najua kwa gisi unaishi hapo Kasenga, naamini unajua mengi kuhusu hizi namba zangu tatu za Airtel 0970 32 01 99. Namba ya pili ni 0970 54 21 52. Namba ya tatu ni 0999 03 52 85. Bila shaka ni mimi ndiye mnyonga mtoto huyu namtia ndani ya hiyo saki mulio onaka ule ile yote iliyotokeaka kwa ajili ya upuuzi wa wazazi wake hawa hawakupendaka kunisikia. Hivi kwa sasa zamu ni kwako kwa muda huyo, ninakupatia siku mbili tuwe tumeisha malizana na namba zangu tayari unazo, unaweza kuniita na tunaongea. Usizani ni mchezo, na wewe usikuye lipa baadaye. Usikivu mwema.
Asante. Kama ulivyosikia ambavyo barua hii yenyewe imeongea, lakini hapa hapa ambapo tupo kwenye interview kuna taarifa inakuja kuwa watoto wale ambao wametekwa wamepatikana. Basi moja kwa moja tutafika sehemu ya tukio pia ili tuone ni kweli au ni uhakika. Asante, njoo na sisi. Hii ni njia moja kwa moja kuelekea sehemu ya tukio ambako wanasema watoto waliotekwa wamepatikana. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Ndio maana tupo hapa ili kukusogezea matukio yote ambayo yanajiri kwa siku ya leo kwenye hii kata ya Kavimvira. Usikae kando na TV yako ili uje kushuhudia yote zaidi. Kama unavyoona ni hapa ndipo ambapo tukio hili limetokea, na kama tunavyoona kuwa mtoto bado analia na majonzi sana kuhusiana na tukio ambalo limetokea.
Badogo yake hapa ni bakusokondere. Huyu bajajizi aliacha huyu kwa masomo yengine.
Hili ni tukio ambalo kidogo linahuzunisha, na labda tutapata nafasi ya kuongea naye wakati kidogo atakuwa yupo vizuri. Na kama unavyosikia kuwa sio watoto ambao wale waliotekwa, lakini ni dada yao ambaye pia alikuwa anasoma kwenye shule nyingine tofauti ya sekondari. Taarifa ilikuja kuwa wale ambao walitekwa ndio wamepatikana, lakini sio kweli. Ni yule ambaye alikuwa yuko kwenye nyingine shule kule akisoma ndiye ameletwa na mtu ambaye anakuwa anawasafirisha kuwapeleka shuleni, ambaye ni dereva wa bajaji, ndiye ambaye amemleta hapa, na mtoto huyu bado ana majonzi sana kwa kusikia wadogo zake hivyo wametekwa.
Kama unavyoona ni kuwa watu walijiconfuse, sio wale watoto ambao wametekwa ndo ambao wamepatikana, hapana, bali ni mkubwa wao ya wale watoto ndio ambaye alitoka shuleni ili kuja kuhudhuria tukio la wadogo zake ili kujua mengi zaidi kuhusiana na labda wametekwaje wadogo zake, na yule dereva bajaji ambaye kidogo anakuwa anawasafirisha kuwapeleka shuleni ndio ambaye ameshikiliwa na anapelekwa na raia upande huu ambako tunaelekea ili kujua matukio yote ambayo yatakwenda kufanyika huko, au tunakwenda ili tukusogezee ukweli wa mambo ambayo yatazidi kujiri kwenye maeneo haya kwa siku ya leo. Usichoke na usitoke kando ya TV yako AC Company TV, chaguo la wengi, ili ufahamu yale ambayo yanajiri kwa siku ya leo. Leo ni tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2021 na sasa hivi tuko hapa ili kukusogezea ukweli na uhakika. Harakati zetu na mbio zetu ni kuja huku sehemu ya tukio ambako inasadikika yuko yule dereva bajaji ambaye ndiye anakuaga anasafirisha wale watoto kuwapeleka mashuleni. Ndio sisi tuko hapa ili kujua mengi yanayoendelea kujiri hapa. Kama unavyoona kila mtu hapa shauku yake ni kumuona yule ambaye anawasafirishaga watoto hao kuwapeleka huko mashuleni. Ndio maana sisi kama AC Company TV tuko hapa ili kukujuza mengi zaidi ambayo yanaendelea kujiri hapa kwenye haya maeneo. Sisi ni chaguo la wengi, ndio maana tunafanya vile vingi ili kuwafurahisha wale wengi ambao wametuchagua sisi kama AC Company TV, chaguo la wengi. Usitoke kando ya TV yako, maana mengi utayashuhudia na yote ambayo tajiri hapa siku ya leo utakwenda kuyashuhudia. Watu wamejaa hapa ni kwa ajili tu ya kutaka kuona maamuzi ni yapi, na labda yeye anaweza akajua kuwa ni nini ambacho kinaendelea. Wacha tuongee na mkurugenzi wa shule ili atueleze machache zaidi.
Unajua Clema asema usikie kwa Clema.
Japo amekataa labda kwa sababu yuko wasiwasi na hajui ni kipi ambacho kidogo hataulizwa au kuongea, lakini wacha tuchukue muda tu kuvumilia kidogo hamalize ubeze wake, kwa sababu anaongea kwenye simu, atakuja kutueleza tu ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Wala msijali, mbaki tu kando na AC Company TV, chaguo la wengi. Tulitaka tujue hili tukio hapa ilikuwa ni nini?
Sijui nyie pekisi mliniona vetuko sio wote kule.
Ndio.
Sasa sio nakaa kutana nasema yule bajijise mwenyewe analetaka watoto ndio mwenyewe anakamata.
Ndio.
Sasa ndio kana muinterroger wale watoto. Sasa uliwatia wapi? Naanza mama watoto ndio mwenyewe alianzia huyu sasa mama watoto alikuwa anaanza tembea na jeunesse.
Ndio.
Sasa akatembea na jeunesse ndio kama aliona yule bajajiste mwenyewe anataka watoto ndio akamwambia ndio huyo ndio wanamkamata wa jeune ndio wanamkamata. Hivi naona wako wanaenda msambisha huko.
Asante sana. Kama ulivyosikia ni hayo tu machache ambayo ameongea, ni kuwa wanakwenda kumhoji ili aeleze ni ilikuwa vipi tu, labda tukio lilikuwa vipi, kwa sababu yeye ndo kama ambaye ni anasimamia hili tukio, kwa sababu niseme kuwa yeye ndo ambaye kiko kichwani mwake, kwa sababu yeye ndo anawaleta watoto shuleni hivyo, yani anawaleta watoto shuleni hivyo. Na kama unavyoona tukio ndo hili hapa ambalo limetokea, na watu hao wanakwenda kushangilia na kupiga piga mikelele ili wajue ni kipi ambacho labda kinaendelea kwa siku ya leo baada ya hili tukio ambalo limetokea. Wanataka tu wamhoji maswali huyo ambaye ni dereva wa bajaji ambaye anawaleta watoto hao shuleni, kidogo tu awaeleze tukio lilikuwa vipi au limetokeaje na kwa nini imetokea hivi wakati yeye ndo dereva ambaye anawaleta watoto hao shuleni. Ndilo ambalo baadhi ya watu wanahitaji kujua hilo kutoka kwake dereva bajaji mwenyewe, ila baki tu na AC Company TV. Kama unavyoona watu wengi wamejawa na majonzi na kusikitishwa na vitendo ambavyo vinazidi kuendelea siku baada ya siku mjini Uvira. Siku ya leo watoto wawili wametekwa. Watoto hao ni wa kwenye familia moja na walikuwa wanasoma kwenye shule moja, lakini mmoja alikuwa darasa la tatu, mwingine darasa la kwanza primary. Hivyo pia nyuma yangu kuna mama mtoto, lakini ameshashindwa kuzungumza kutokana na majonzi na huzuni nyingi ambazo anajawa nazo kutokana na tukio ambalo limetokea la watoto wake kutekwa. Hivyo inakuwa ni ngumu sana kwake kuzungumza lolote kutokana na moyo bado unamuuma sana. Lakini tu hii ni AC Company TV na umeendelea kuyashuhudia matukio yote ambayo yamejiri siku ya leo. Litalokuwa la ziada basi utaendelea kujuza. Mimi ni Abdul Juma na hii ni AC Company TV. Tukutane kwa mara nyingine kukiwa lingine la kuongezea. Asante.